Na msikilizaji wa Nemi TV, leo nimepata fursa tena ya kuja na kushare na wewe kile ambacho nahisi kinaweza kukusaidia kama mkulima kuweza kuepuka hasara. Na leo hii nimealikwa na mkulima ambaye ameniambia nije kuangalia kama matikiti yake yatakuwa yameiva au la. Na nikaona sasa si vema na niishie tu kwa mkulima huyu, kwa sababu nimewahi kushuhudia jamaa akichuma gari zima na akapata hasara na akaenda sokoni na hakuweza kuuza kwa sababu kumbuka kwamba tunauza matikiti yaliyoiva. Sasa ukichuma matikiti ambayo hayajaiva inaweza kuwa changamoto. Sasa leo nitakuletea topic muhimu sana ambayo inaelezea namna ya kuweza kujua matikiti yaliyoiva unayajuaje, na ni vitu gani vya msingi vya kuangalia na kuzingatia ili uweze kujua matikiti yaliyoiva. Sasa mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, kama ni mara yako ya kwanza kutufuatilia, nikuombe ufanye kitu cha ungwana. Subscribe, like pia na comment, lakini pia usisahau kushare na marafiki zako ili wanao wapate elimu hii muhimu sana kwa wale ambao ni wajasiriamali na hasa wanaojikita katika kilimo biashara, kilimo cha matikiti. Ninayekuletea makala hii ni si mwingine, ni mimi David Joseph nikikuletea makala hii kutoka Nemi TV. Karibu tuende kwa pamoja ili tuweze kujifunza maarifa ambayo yanaweza kutusaidia kuepuka hasara tukiwa shamba. Karibu sana. Naamini wewe ni mtu wa thamani sana.
Jambo la kwanza, eneo la chini liwe na rangi ya njano iliyoiva. Ili kuweza kutambua kwamba tikiti lako limeiva, ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, unapoligeuza tikiti lako pale linapolalia namna hii kama unavyoona kwenye skrini yako, inapaswa pale linapolalia pawe na njano iliyoiva. Hii itakupa kujua kwamba tikiti lako sasa limeiva. Jambo la pili ambalo natakiwa kulizingatia, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, ni kuangalia rangi ya ngozi ya juu. Ngozi iwe imepauka. Hii itakupa kuelewa kwamba matikiti yako sasa yanakaribia kuiva au yameiva kabisa. Hiki ni kitu cha msingi sana ambacho unatakiwa kukizingatia unapokuwa unazunguka kwenye shamba lako. Mambo haya huwa ni muhimu sana kwa sababu usipozingatia hivi unaweza kujikuta unachuma matikiti ambayo hayajaiva na unapoyapeleka sokoni ukapata hasara, kwa sababu ikumbuke kwamba unapokuwa umeshusha mzigo sokoni, wale hawawezi kuuza mpaka wamepima. Jambo la tatu, piga piga. Unapolipiga piga tikiti lako kwa kutumia kiganja cha mkono au kidole, hakikisha tikiti lako linalia mlio ambao una mwangwi, yaani tikiti lako linalia kama ile ngoma ambayo haijanyauka vizuri. Unapolipiga hivyo, unaweza ukagundua kwamba tikiti lako limeiva vizuri au bado halijaiva vizuri. Hizi ni mbinu ambazo zitakusaidia kuelewa kwamba matikiti yako yameiva, kwa sababu kutambua kwamba matikiti yameiva huwa ni changamoto ambayo inawakuta wakulima walio wengi, na hii inaweza kukufanya ukachuma matikiti, kumbe matikiti hayajaiva. Jambo la nne, tunda lililoiva lina uzito mkubwa kuliko lile ambalo halijaiva. Kwa hiyo unaweza ukalinyanyua tunda lako ili kujua kwamba uzito wake upoje, kwa sababu matikiti yanapokuwa yameiva tayari yanakuwa yamejaa maji na yanakuwa yanaonyesha sasa kwamba uzito halisi wa tikiti lenyewe. Hiki ni kitu kingine ambacho unatakiwa kukizingatia, ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, kabla hujachuma matikiti yako, kwa sababu tunafanya hivi ili kuhakikisha kwamba mkulima hapati hasara. Lakini jambo la tano na la mwisho ambalo nataka tujifunze leo ni shina linatakiwa liwe kama limekauka. Ili matikiti yaweze kuonyesha kwamba yamekomaa, kikonyo chake tayari kinakuwa kimefikia ukomo wa kuweza kufyonza maji na mbolea. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kwamba matikiti yako yamekomaa. Baada ya kusema hayo, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, bila shaka umejifunza kitu. Nikutakia usikilizaji mwema, bila kusahau kusubscribe, kulike, lakini kucomment pamoja na kushare ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante na nakutakia kilimo chema.